Asante sana. Kwa majina naitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa chini, hapa kwa ground, kuweza kuhakikisha kwamba ground naitengeneza ya William Ruto ya 2027. Sasa acha niwaambie, mumeleta mada mzuri.
Sauti sauti Deno.
Eti Ndindi Nyoro ati na Kimani Ichung'wah walifukuzwa. Bwana, peleka propaganda yako mbali. Hiyo ni uongo ya hali ya juu.
Tuko na video Deno.
Wacha niwaambie bwana, wale watu wa Mount Kenya wanampenda William Ruto 100%. Wewe uko hapa Jacaranda unakuja hapa kutuletea vitu za ukora, alafu unasema ati alifukuzwa. Wapi? Ulisikia wapi? Bwana, leta mada ingine. Mada ingine mimi ninaenda. Mimi wacha niwaambie, huyu Rais William Ruto ndio rais Mungu alichagua peke yake na ndio rais mzuri. Wacha niwaambie, anajaribu kulainisha maneno, anajaribu kulainisha maneno. Wale watu walituharibia hii nchi. Saa hii William Ruto anajaribu kutengeneza nchi, mnatupigia kelele. Wacha niwaambie bwana, tumesema hivi na saa hii no, bwana usiniconvince bwana. Na saa hii vile rais ako busy anafanya kazi. Wacha niwaulize, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, aliingia hivi, alifanya nini? Zero. Alafu mnasema rais ndiye hata mtoto amezaliwa ameanguka chini, hajamaliza hata miaka 2, mnaanza kusema alifanya nini? Bwana, peeni huyu rais miaka 3 peke yake. Mimi nitawaambia nyinyi wote tutawaingiza kwa box ya William Ruto. Nawaambia ukweli, kama saa hii rais kwa mwaka moja tu amepambana bwana, akasema hii Harambee Stars hii lazima itaenda wapi? Ita qualify. Si uliona tulipiga mtu tano, tulipiga mtu tano, tulipiga mtu tano ama tukupiga mtu tano? Huyu ni rais, huyu ni Ruto peke yake. Huyu ni Ruto. Huyu rais William Ruto peke yake. Huyu rais William Ruto peke yake. Mimi ninajua mtanipiga, sikatai, lakini hamtapiga akili yangu. Wacha niwaambie bwana, kama Harambee Stars ilichapa mtu tano na bado tunaingia AFCON, na rais amehakikisha pesa yote ambayo timu inataka imepata. We bado unatupigia hapa kelele ukituambia ati twende kuzimia. Wewe unawazimu nini? Mimi wacha niwaambie bwana wananchi, hata mimi nilioa bibi yangu tukaishi na yeye, hata akamaliza miezi 6 hakuna mtoto, si ni ukweli? Akamaliza mwaka hakuna mtoto. Sasa niko na watoto wawili. Sasa peeni huyu rais muda afanye kazi. Na nawaambia huyu Ruto huyu mnapiga kelele hapa. Hao watu wengi ninajua wenye wanapiga rais hapa vita ni watu wa Nyanza. Wacha niwaambie. Nyinyi ndio tutaingiza box watu wa kwanza.
Nyanza haiko kwa mada.
Na mimi wacha niwaambie, mkitaka mnipige, lakini nitawaambia ukweli. Sababu saa hii rais ako na miaka ngapi? 5 kwa ofisi. Wacha miaka 5 ishe, mkuje mumwambie ulifanya nini. Sio kuja hapa kutusumbua bwana. Lazima nyinyi wache, sisi tunawatafutia kazi na rais ako busy. Ako busy. Alienda kule Germany, alienda kule Germany, alienda huko Germany. Ametafuta kazi, akatafuta kazi ya vijana. Rais William Ruto ameenda kule Saudi Arabia, ametafuta kazi ya vijana.
Order, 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 member.
Na niliwaambia hapa, kuna siku niliwaambia hapa mkanipigia kelele. Na ile kitu mimi ninasema hata rais ana declare ni ukweli. Niliwaambia mimi nilikuwa kwa embassy ya Germany kidogo tu, kidogo tu. Nikaambiwa kuna opportunities ya kazi. Sasa wewe mwenyewe haujaenda shule na unataka kazi ya IT. Utapewa aje bwana?
Haya, mambo ya pesa ya 10 billion ya Mr. Gachagua.
Wa maneno ya 10 billion, Gachagua ilikuwa slip of the tongue. Slip of the tongue. Ilikuwa slip of the tongue.
Bora.
Lakini mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe ni deputy president. Saa ingine bwana, angalianga vile unaongea. Unatuangusha bwana. Mimi niko kwa ground natengeneza ground, wewe unaharibu. Na mimi nang'ang'ania Rais William Ruto. Mimi nawaambia 2027 ni walkover. Mkituletea candidate Kalonzo, tutaosha yeye asubuhi.
Summarize.
Na muende maandamano mpatane na sisi tutawanyorosha.
Summarize.
Mimi nawaambia.
Summarize.
Saa hii rais mpe tu miaka 5, mkuje mumuulize, sababu kuna wengine hapa walioa mabibi wamemaliza miaka 7 hajaiona mtoto, alafu bado anachaji Rais William Ruto tumefanya nini? Bwana, mimi niko 100% na niko sure William Ruto is going to perform more than Uhuru Kenyatta, more than Mwai Kibaki.
Haya, sawa, malizia.
Hii economy tutaitengeneza na tutahakikisha nyinyi maneno ya kukaa kwa mawe imeisha, mtapata kazi.
Malizia. Malizia.
Mimi acha nimalizie, nimesikia kubafu mwingine hapa akisema ati Sakaja hafanyi kazi.
So haiko kwa mada. Hii haiko kwa mada.
Si nimesikia akisema.
Haiko. Sasa hii.
Si wacha nimalizie.
Malizia 30 seconds.
Bado mkituletea mwingine 2027 governor ni Sakaja. Hiyo ingine yenyu ni yenyu, leteni tuosha asubuhi.
Sawa, number 3. Thank you.